Kuwafahamisha, sawa? Nimeagizwa na Mheshimiwa mbunge nije hapa na wataalamu wetu wa jiji ili tufanye vipimo halisi vya eneo letu na tutengeneze mchoro. Na nadhani mmewaona, si ndio? Wamefanya mzunguko na wamepima eneo letu lote kwa ukubwa wake, na wanakwenda ofisini kututengenezea huo mchoro, na naamini mpaka mchana wa leo watamaliza. Baada ya hapo, Mheshimiwa mbunge ataanza ujenzi wa eneo lenu,
Makofi kina mama.
sawa? Na tutaondokana na hii adha ya kupanga na kulipa hizi gharama za matenti ambayo tumekuwa tunaipata, si ndio? Ndio. Natamani mfanye biashara katika eneo ambalo haufikirii kwamba kuna sehemu unapaswa kulipia wewe kuwa hapa, si ndio? Kwa Mheshimiwa mbunge alianza kulipa hizi gharama kwa niaba yenu, lakini kama haitoshi anaenda kutengeneza kivuli cha kudumu kwa maana ya kufunika hili eneo ili muendelee kufanya biashara katika eneo ambalo ni zuri na linamvutia kila mmoja wetu. Sasa sisi kazi yetu tutafunika eneo, lakini viongozi wetu wamezungumza vizuri, wao ndo wanajua nani ana haki ya kuwa ndani ya eneo hili, na nadhani orodha ipo, si ndio? Na mimi nasisitiza kama viongozi walivyosema, tusiende kuita watu, sawa? Tukiita watu hata sisi wenyeji tutapata changamoto. Kwa ninyi ni wenyeji wa hapa, mmepata jua mkiwa hapa, neema imewakuta hapa, subirini hiyo neema muendelee kuifaidi wenyewe, sawa? Na naomba nisisitize jambo dogo kidogo. Tulisema jana na viongozi wenu, jana tarehe 13 ulikuwa mwisho wa kulipia hizi tenti mnazoziona, na mimi mwenyewe nilizungumza na mwenye hizo tenti, kwa sababu leo mafundi wamekuja, tunaanza ujenzi. Hatuwezi tukawa tunajenga wakati huo huo tunalipa hizo tenti. Yaani nguvu ya kujengea tunaipeleka tena kwenye mfuko wa mtu, haiwezi kuwa sawa. Kwa nitawaomba mama zangu, mvumilie kidogo jua ili tupate kivuli chetu cha kudumu, kama ambavyo soko letu la Majengo wanakwenda kukaa juani miezi 18, lakini wanapata soko ambalo sasa litakuwa ni la kudumu na halina changamoto yoyote. Sisi naamini kwa eneo letu na spidi ya mafundi hatutakaa muda mrefu juani. Kwa hiyo nimekuja niwafahamishe hayo. Mkimwona mwenye matenti labda anakuja kuyafungua, msije mkapiga kelele. Sawa? Tuvumilie kidogo ili ile nguvu ya kulipia huku iwekwe kwenye ujenzi na ujenzi wetu ukamilike, si ndio? Kwa sababu mnafahamu gharama mwanzoni mlikuwa mnalipa nyie, mnakumbuka zilivyokuwa. Sasa jana kidogo Mheshimiwa mbunge ameridhia kulipa gharama yote ambayo walikuwa wanadai, lakini baada hapo tupeleke nguvu kwenye ujenzi. Kwa hiyo niwaombeni, mimi kuanzia kesho nitakuwa hapa, nitashinda na nyie hapa. Kama michoro itakamilika leo, kesho tutakuwa hapa kuanzia asubuhi ili tuanze kuliweka vizuri eneo letu na tuanze ujenzi. Sasa mafundi kesho pia watatuongoza. Kama shimo linachimbwa iliko meza yako itabidi usogee ili tuchimbe na mwisho tumalize, au tukisema wasogee pembeni tufanye ujenzi katika namna ambayo sio ya taharuki au kumuumiza mtu. Tufanye hivyo ili ndani ya muda mfupi tupate eneo ambalo lina sifa kama vile Mheshimiwa mbunge anavyotamani, si ndio? Kwa hiyo niwaombeni mama zangu, kuanzia kesho wapeni ushirikiano viongozi. Sisi tutatimiza wajibu wetu na ninyi mtimize wajibu wenu, wote kwa pamoja tupate kile ambacho kila mmoja wetu anakitamani, si ndio? Nawashukuruni sana.